Leo ni siku mpya Mungu ametupea ili kwamba tuogelee katika neema yake. Naamini kwamba mpango hii imefanyika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na mimi naamini kwamba mpango hii haitapita bure, lakini itatimiza mapenzi ya Mungu. Kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni mpaka kwenye ardhi, hivyo hivyo ndivyo neno la Bwana itatimilika katika maisha yako katika mpango hii. Ningelitaka kwamba uwe hapa na moyo wako uwe tayari ili kwamba Mungu aseme na wewe, kwa sababu Mungu yuko hapa na makusudi yake ili kwamba afanye jambo pamoja na maisha yako. Siku zote hazikuwangi sawa. Ndio maana Mungu aliumba Monday, Tuesday, Wednesday na kadhalika. Na kila siku Mungu aliweka neema yake ndani. Haleluya. Hiyo maana kwamba utawa tayari ili kwamba mkono wa Bwana ukuguse mchana wa leo. Maombi hii ni maombi ambayo Mungu ameongoza watumishi wake ifanyike ya siku 12, na leo tuko siku 7 ya hii maombi, na mimi najua Mungu yuko pamoja na sisi tangia tulianza hadi saa hizi, akisikiliza mtu ili kwamba afanye kitu pamoja na yeye. Wafilipi sura 6, sura 4 na mstari wa 6, Biblia inasema kwamba msitishwe na lolote, msikuwe na neno lolote, msiogope chochote, bali mubakie katika kusali na kuomba na kushukuru. Haja zenu zijulikane na Bwana, na Bwana atafanya kitu katika maisha yetu. Haleluya kanisa. Nilipokuwa nikiomba usiku, sababu nililala kazi, lakini time nyingine nilikamata muda wa kuomba, nikalala. Kaona tuko katika maombi haya makubwa sana, na malaika wa Bwana akashuka akapita kwa kila kiti, kauliza kila mtu jina yake na seme mahitaji yake. Kilinishangaza, wengi anasema jina lakini anakosa maneno ya kusema. Sasa katika ulimwengu wa roho nikajikaza nianze kusinyale ule mtu, sema hivi, sema hivi, lakini nikakuwa nashindwa sababu yeye anajua nini anataka kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi wewe pamoja na mimi. Sasa nikajiuliza, hao watu ni nini? Mbona ni muda ambao Mungu ametupa ili kwamba tumwambie haja ya mioyo zetu. Kwa nini ukose kusema? Akatoka anaingia kwingine kiti, anasema ndarudi, ujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Na alizunguka kanisa ya wanasema wengine hao, lakini iko na agenda yake. Alafu nikashituka katika ndoto hiyo, nikasema lazima niongee na mkutano asubuhi ya leo. Hii ni muda ili kwamba tuseme haja ya mioyo na usipoteze na usikamate kawaida, lakini uwe tayari ili kwamba Mungu afanye vile vile unataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Maombi kwamba maombi uhusiano ya mwanadamu na Mungu.
Kila siku nasemaga kwamba ni
Ni wewe kujifasiria mbele za Mungu kama baba, naye Mungu
ajuaye haja ya
mioyo, kabla haujaomba anakutimizia haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Tusome Biblia ili kwamba niendelee na maneno ya Mungu. Teme tuko tunazungumzia, nasema Bwana nishike mkono, na Bwana kabisa atakushika mkono. Tusome Biblia, tuanze na Matendo ya Mitume, ama tuanze na andiko ya msingi, Mathayo 14. 14 unaanzia mstari wa 20 unashuka, alafu tulete ingine andiko. Kwa heshima ya neno la Mungu tusimame, tusimame, tusimame. Ule mwenye simama kwa kuheshimu Mungu, na Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Kwa usomaji,
Tusome katika jina la Yesu.
ndio.
Mathayo 14 mstari wa 20. Biblia inasema, wakala wote wakashiba, wakayokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000, bila wanawake na watoto. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
Amen.
Amen.
Kamata Luka, kamata Matendo ya Mitume 12 na mstari wa 6. Ukianza hapo ukishuka.
12.
12 mstari wa 6.
Tunasoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa 6. Biblia inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
Ndio. Ndio.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ndio.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Amen.
Amen. Tunaweza kaa, lakini usome mstari wa 11 ndabarikiwa zaidi.
11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Ndio. Akasema. Amen.
Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana. Ndio. Somo yetu ni kwamba Bwana nishike. Na siku ya leo sina mashaka wala wasiwasi, kwa sababu Mungu yuko hapa ili kwamba afanye na wewe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako siwe machache mbele za Bwana. Nataka kinywa chako kifunguke na kiongee, kiambie Bwana mambo ambayo unahitaji Mungu afanye katika maisha yako, maana ndiyo sababu huko hapa. Haleluya. Andiko ambayo tumesoma kwanza ama pili kwanza, Biblia inasema kwamba Petro alikuwa Herode, lakini kabla Herode ashike Petro, alishika kwanza Yakobo, akampeleka mbele ya Wayahudi, wakamkata shingo kwa upanga. Wayahudi wakampigia mikono, akaona ni vema, kampanya yake imekuwa sawa, atachaguliwa na wao. Akaona ni kawaida aendelee kufanya jambo kama na hii. Kumbe Mungu wa mbinguni ameona mambo ambayo amefanya ikachukiza Moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Turu ya pili akaenda akamshika Petro, na wakati alimshika Petro, makusudi yake ni kwamba naye auawe. Watu ambao hata kama ukiwawazia mabaya ama ukiwatakia mabaya, hawatakufa kwa mpango wala hawatafanyika kile ambacho ulitaka ufanye. Kisa kila siku kwamba hatutakuwa bila dunia inataka tukue, hatutakuwa bila Kakuma inataka tukue, hatutakuwa bila Kenya inataka tukue, hatutakuwa bila shetani anataka tukue, hatutakuwa bila maadui zetu wanapanga tufanyike, lakini tutakuwa bila Mungu alidécider ifanyike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafikiri kwamba shetani alishakufa? Shetani yuko na anakuwazia mabaya. Nifate bien. Shetani yupo na anakuwazia mabaya, anakuwazia unifariki leo, usimsumbue. Kuzimu haikuwazia mazuri, haikuwazia utoke hapa ama ulale wapi. Lakini hata wapange, hata wadécider, hawataweza kufanya tukamatike katika mipango yao, kwa sababu Bwana yu pamoja na sisi. Biblia inasema kwamba Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Bwana akisimama pamoja na sisi, pepo gani itainuka? Adui gani atajipermettre? Kwa sababu vita havitakuwa vyetu sisi, bali vita vitakuwa vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akashikwa na akafungwa kabisa. Soma Biblia mzuri. Akafungwa minyororo, mashene zikafungwa, na wakamwekea ulinzi mkali. Wakakamata askari nne nne, wakamtia mshamba, alafu akawekwa katikati, makusudi asubuhi wamweke mbele ya baraza ya Wayahudi wamkate shingo. Sema, shingo yangu haitakatika katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mbingu nazo zikaangalia zikasema, no, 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 no. Ulifanyikia Yakobo kumukata shingo, lakini huyu haumukati. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kanisa kwenye likuwa nao wakasikia hasira, wakasikia hasira, wakakaa fasi moja. Sikiliza vizuri nguvu za maombi. Juu kuna wengine wanakamata maombi kama vile mzaha. Naenda polepole ili kwamba nifike kuandiko hii ikusaidie. Maombi kila siku nasemaka iko na nguvu kushinda silaha za Russia, iko na nguvu kushinda silaha za Amerika, Europe na Afrika. Maombi yako ya dakika moja inashinda ile nyuklia ya Putin. Ya dakika moja tu iko na uwezo ya kufukuza ba M23 wenyewe iko kumlango yako. Maombi ya inawezekana. Tuko msiasa, lakini lazima pia tuongee, tuombee nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kucheza na maombi, na shetani anajua siri ya maombi pia. Ndio maana unaombaka dakika 5, utakia sema amen kesho kutwa. Haleluya. Anakufunga midomo. Tu anajua. Biblia inasema katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake 2 na mstari wa 21 inasema hivi: kila atakaye ita jina la Bwana ataokolewa. Unasikia? Shetani anajua kama ukifungua mdomo yako
Uite jina la Yesu, ukombozi utakuja haraka. Anakufunga midomo
Na anakuonyesha kama nilikuwa naomba ni wapuuzi, ni watu wenye hawana vya kufanya. No, maombi ikikoma mdunia, kanisa yote sahihi. Kwanza kanisa ndio kama inaweza kuwa.
Maombi ikikoma, hii dunia yenye tuko ndani, hauwezi pumua hewa ya mzuri ya kiroho. Hauwezi. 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 Soma Biblia mzuri. Hauwezi pumua kabisa ile hewa, ile atmosfere ya roho ya mzuri.
Tu utawala wa shetani utapata nafasi. Kila siku nasema il y a des choses yenye napeleka vitu vya roho, maombi na neno la Mungu. Bila viwili vikitoka mdunia, basi kanisa halitakuwa. Amen, amen. Sasa shetani anajua vizuri, anajua force, puissance ya parole na maombi, maana akiona lazima atoe kitu.
Yesu hakumshinda kubiria parole yake na priere, parce Biblia inasema kwamba Yesu akajazwa Roho akaongozwa nyikani kwenda kuomba, baadaye akarudia, shetani akamjaribu. Katika kitabu ya Mathayo sura hii Biblia inasema akamjaribu, akamwambia geuza jiwe ikuwe. Yesu akamwambia mtu ataishi tu kwa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Akamshinda kwa maombi na kwa neno la Mungu.
Pole pole tu naenda.
Haleluya. Sasa usicheze na maombi. Ukipata nafasi ya kuomba, ya kukanyaga shetani,
Kanyaga shetani vizuri sana, maana yeye akikupata hata kuhurumia. Na usiogope, kwa sababu Bwana yuko ndani yako, mkono ya Bwana yuko juu yako. Ni wewe tu ufanye geste. Ndio maana Biblia inasema kwamba tutampinga shetani, haleluya, naye atatutoroka, kwa sababu Bwana yu pamoja na sisi.
Haleluya.
Kuna vingine hatutakubali, hatutakubali kwa sababu tumegundua kwamba Mungu yuko tayari ndani yetu. Haleluya, yuko ndani yetu. Ndio maana Paulo alisema, ce n'est pas moi qui vis, haiko mimi ndo naishi, bali Kristo ndio anaanza kuishi ndani yangu. Haleluya. Sasa Mungu ama Yesu niseme, hakai kule, anakaa ndani ya moyo wako. Na haujui,
Haujui. Warumi sura yake 2:12. Biblia inasema kwamba hivi. Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi:
na mili yetu ni hekalu ya Bwana, mili yetu ni nyumba ya Mungu. Ina maana Mungu yuko ndani yako president, ina maana Mungu yuko ndani yako babako, ina maana Mungu yuko ndani ya watumishi wa Mungu, Mungu yuko ndani yetu sisi wote.
Usikubali defete ya shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kuonyesha puissance ya maombi, puissance ya maombi. Na Mungu mwenyewe tunaombaka ni Mungu, ni Mungu mwenyewe aliziumba mbingu na nchi. Yeremia 11 na mstari wake wa 29. Ni baba yetu. Biblia inasema kwamba anatuwazia. Nani atanikomplete? Mungu anatuwazia. Sasa shetani ataanza waza vyake, itafanya nini wakati Mungu ashatuwazia mazuri? Amen. Wachawi wataanza kuwaza vyao, itatufanya nini wakati Mungu amesha kutuwazia mazuri? Ama hatujui Mungu? Amen, amen. Tunajua Mungu. Katika hii mwezi utamuona Mungu. Kama hujamuona, hakika naongea na Roho Bwana ndani yangu. Katika mwezi hii ushasika, utaona Bwana akifanya kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kama ni yako, utaona Bwana akifanya kitu katika maisha yako. Kitu kikubwa, shikilia. Misingi ya kuzimu haitakushinda wewe. Misingi ya kuzimu haita, wewe ndio kanisa.
Mpangilio wa Bwana. Hata kama ulipitia madhaifu jana, hivi Mungu amekuleta hapa leo, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Hata kama jana tunasema leo tuko mwingine siku na neema ya Bwana iko hapa. Bwana kama aishivyo ndani yangu na ndani ya watumishi wa Mungu, Bwana atafanya jambo jipya. Kwani tunasahau Biblia inasema hakuna mtu alikuja kwa Bwana akarudi kama alivyokuja. Hakuna mtu. Biblia haijasema watu gani. Yaani inaweza kuwa ulikuwa mwizi, ulikuwa muongo, ulikuwa msherati, ulikuwa mtu wa aina yoyote. Unisamehe kuongea hivi, lakini ukikuja kwa Bwana Mungu nayemjua, Mungu nayemhubiri, Yesu Kristo mwenyewe alifili yake Golgotha, hauwezi kurudia kama ulivyoingia. Ndio maana yule mwanamke ambaye alifumaniwa na uasherati akashikwa, akaletwa kwa miguu ya Yesu. Yesu akamwangalia, wanaanza kuleta maneno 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 maneno. Yesu akasema mwenye hajafanya hivi akamate jiwe. Haleluya! Maana hakuna mwenye alikuja kwa Bwana akatupwa. Na wewe uko hapa leo, neema ya Bwana iko natembea hapa. Haleluya! Utanisamehe ndaenda huku na huku, lakini niko na hiyo mkono wa Bwana uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu kule hakulala, kule hakusinzia kwa ajili ya Petro. Maombi kamderange, maombi ikamsitua situa, ikamsitua situa, ikamsitua situa, akagusa malaika. Wewe malaika wa sekiri, uko unafanya nini hapa? Kwani hausikie kule? Shuka, shuka upesi. Malaika atashuka katika maisha ya mtu mmoja hapa mchana wa leo. Atashuka, ndio, atashuka katika maisha ya mtu mmoja hapa mchana wa leo. Lazima, lazima, lazima. Akafika mule. Sana afika mule. C'est vrai akaona Petro anakurulingiwa. Mkiswahili ya kwetu, yani wanamziriringa. Unajua kuziriringa? Yani unafungwa saka yosa. Ile komanda ya bamwizi ba essence.
Anafunga mtu hivi. Onea hivi na miguu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ataenda kuuawa na umeshikwa na Boko Haram. Ulishaka angalia msimu, angalie. Uangalie kisi banachanaka watu. Wale watu ni wabaya sana. Na wale nao hivyo hivyo. Lakini hata wakushike kama neno la Bwana halitasema kwamba huyu leo ndio siku yake ya mwisho, hawatafanya kitu. Haleluya! Biblia inasema kwamba malaika akakata ile mikatale. Leo malaika atakata mikatale ya mtu mmoja hapa. Kuna watu wenyewe walishafungiwa hapa. Siku moja niko kwa maombi, unaalika chomoka mkono. Kuna mtu mmoja uombe process yake, balisha kuifunga. Sasa wanaifunga namna gani? Nabii niambie, juu mie hawezi kunitabiria ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Usinione hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitakataa, lakini nitachunguza maandiko vizuri sana. Nikachunguza kulingana jinsi aniambia, nikaona mko verite. Verite kabisa. Nikafuata mwendosie kamlipwa. Akaanza niambie bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nikasema ni Mungu anasema. Nikaelewa, kumbi uchawi iko. Kumbi burozi iko. Kumbi watu wania mbaya bako. Bako na bakuanza leo. Kumbuka Misri, wakati Musa na Haruni wamegeuza nyoka fimbo kuwa nyoka. Yani na ambure bale wachawi wa Farao nao wakakamata zao fimbo wakatupa chini, ikageuka nyoka. Utofauti sasa ni gani? Utofauti ni gani?
Ndio maana ifo tuombe Mungu atupatie nguvu, uwezo wa kukanyanga nyoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yako usikose, moto itawaka hapa. Nyoka lazima tuzikimbize, tuzishase kwa jina la Yesu. Banaitupa pale mpaka Haruni mwenyewe hakusikiaga sauti ya Mungu, alisikiaga sauti ya Musa. Akaanza kuwa na mashaka, akaanza kujikaza Musa, unaona unantia erere petit gra, unantia erere hapa. Farao anatani huko, kumbe ajue kama Mungu alisema, si kama mwanadamu abadilikake, anasema kwa kweli. Mungu wetu anasema uongo.
Notre Dieu est fidèle à sa parole. Lorsqu'il parle, il réalise.
Mungu wetu akisema anatimizaka. Usiogope kwenye uko tu, usiogope. Sasa niko atia bashene moyo hilo ya kusema mimi sijue kama ndio mapenzi ya Mungu, sijue kwa sababu Mungu hajaniambia kitu juu ya hii. Nataka ende sijue Sudani, Egypte, sijue nini. Okay, sawa, jaribu. Lakini mimi najua na Mungu yuko hapa, anaweza pia hapa. Mungu tunayemtumikia, Mungu mwenyewe tunaambia, Mungu mwenyewe tunahubiri, Mungu mwenyewe tunafanyaga kazi. Kwani kule ndio ataweza kama ameshindwa hapa? Kaa hapa, Mungu atafanya. Wana kule walifanya process na wakwenda kule. Eh? Na hata wakikulomba pesa kule Mungu atakupatia tu, utazilipa unaenda. Vitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Kwa nini kujilumiza kichwa? Pesa ya ration yote unaipeleka sijue kuma transport na vingine.
Amini Mungu. Mungu yuko hapa, yuko anafanya.
Siku moja nitakushuhudia vile Mungu alifanyia. Ndio kama Mungu yuko hapa. Mungu yuko. Wewe ukikuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu naye atakuwa mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirukeruke sababu muda inaenda. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Muda ni wa Mungu. Nani alikwambia? Ndio, muda ni wa Mungu, lakini lazima tupange. Tuko na mipango, lazima tutoke hapa 12 kama tunachelewa sana. Kwani muda ni ya Mungu. Muda ni ya Mungu. Muda ni ya Mungu, lakini ametupatia akili za kupanga. Kama utashinda hapo ukose kwenda kutafuta chakula ya kufungula jioni.
Haleluya! Mungu abariki huyu papa yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zikatosha mara moja malaika. Malaika anafika pale pa
anaambia Petro. Alishamfungua akamwambia, vaa viatu vyako. Unifuate hapa mzuri. Vaa viatu vyako. Petro hakuamini. Haleluya.
Yaani anajikuta hapo tena mwenyewe maisha yake alikuwa asikie. Sasa akapiga hatua ya kwanza.
Yuko huru. Sasa yeye akafikiri kwamba ni ndoto. Soma Biblia. Biblia inasema kwamba akafikiri kwamba ni ndoto tu, haiwezekani yeye. Sasa alikuwa anafikiria. Kumbe kwa Mungu yenyewe haiwezekani, kwako
Vinawezekana. Vinawezekana. Ai, ai, vinawezekana, ndio. Ndio vinawezekana.
Vinawezekana. Vinawezekana. Luka sura 1 mstari wa 37 Biblia inasema kwamba kwa sababu hakuna jambo linalomshinda Mungu wetu. Hakuna jambo. Akawaza ni ndoto. Kuna vitu Mungu atafanya katika maisha yako, utawaza ni ndoto. Utawaza ni maono tu ulikuwa na, ni maono tu, ni maono. Kumbe ni reality ya Mungu.
Mungu akifanya hataki mlango
apitie yako. Mungu akitaka kutenda hataki dirisha tu apitie kudirisha. Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Wewe unaweza fikiria kuionyesha ndio utasaidikia, kumbe njia ya Mungu ingine iko.
Mungu ni mkubwa. Kuna siku taimba nyimbo nasema,
nilizani kama ni maono, nilifikiri kwamba nachanganyikiwa, kumbe ndio jinsi Mungu anakuwaka. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu ni wa pekee.
Kila mtu yuko hapa anajua kisa alifika Kakuma na kisiko sahihi. Kila mtu anajua hapa kufanani hata kutoka maisha. Hapa ni jangwa kavu. Hapa ni fasi na scorpio tu ndio zinapaswa kuishi hapa. Lakini Mungu analinda watu yote hapa. Analinda Wakenya hapa. Analinda Wasudanizi hapa. Analinda Waturkana hapa. Analinda Wakongomani hapa. Analinda kila mtu hapa. Na unaona afya ya watu inapendeza. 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 Mungu wetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro akatoka nje, akavuka barieri
ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu pa, ya nne. Akakuwa sasa mumwili akasema niko huru, kumbe niko sasa. Akatoka mbio, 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 mbio. Bwana Yesu asifiwe. Akafika sasa kule kushambre de priere, kule kushambre de priere kwa muombe. Anagonga, anagonga. Kijakazi mmoja anaitwa Roda akaenda akachungulia mdirisha, akaambia wenzao, naona Petro amekuja. Bakakataa, akasema uko na wazimu. Soma Biblia inasema bakamwambia uko na wazimu. Kama mlikuwa naomba na mwenzao, Mungu anafanyia kitu kia ajabu, cha kushangaza, lakini sasa wanakuambia, unasema alienda kuzimu. Kwa hiyo alienda tu kwa affirmation. No. No. Amini Mungu wetu ana uwezo wa kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Wakakataa wakasema haiwezekani. Lakini sasa Petro akazidi kugonga. Bu bu bu. Na maana saa Mungu atakubariki sana, usisahau tena kuzidi kuomba. Juu kuna watu wengine Mungu alibariki wakasahau mambo ya maombi, wakasahau mambo ya kanisa. Wengine niko naona wanapita pita mu barabara, mbona ongea mkanisa? Shughuli.
Ndio kuna saa ya shughuli na kuna saa ushughulike kunipita. Niko na saa yangu ya kuja kwa kanisa na niko na saa ya shughuli. Kuja hapa leo Sunday, kuna wengine hawako hapa, wako tu. Na ukiangalia kazi iko kama haieleweki. Haieleweki. Na iko ya kampuni ni yake. Sunday kuja. Sunday kuja, Wednesday kuja. Wednesday tunaanza bakia kama waini. Ama ya mchungaji. Kwani tuko wapi? Saa yote lazima tuite Mungu. Amen. Lakini hapa sijakwaza. Haleluya. Tuko tuna exhorte kanisa sababu hapa ndio Mungu alitupatia fasi yetu, ndio mlima yetu hii. Lazima hapa tuongelee hapa. Tuko katika maombi, lakini pia lazima turudishe wana wa Mungu, tuwasogeze, tuwakusanye ili kwamba Mungu wetu afanye kazi pamoja na wao. Ukipata nafasi kuja Wednesday tuombe. Hapo utasoma Biblia, utaipata kwa matangazo. Niendelee nisikoroge, niko mahubiri hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Petro akakuwa nje, akamuona.
Haleluya! Kuko waselibateri hapa. Kuko waselibateri hapa. Kuna wasimbi hapa. Kwa Kiswahili kuna wasimbi hapa. Lazima Mungu afanye kitu. Lazima Mungu afungue moyo wako, uone mtu wako katika maombi haya Mungu aliandaa kwa ajili yako. Haleluya! Lazima Mungu afanye kitu. Hata kama uambie mtu, ambie Mungu, nataka bwana wa hivi, nataka hivi, nataka mume wa hivi. Mungu anaweza, Mungu anaweza kukupatia haja ya moyo wako. Wacha kutangatanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Wacha nirudie nyuma kwa andiko ya msingi. Tuende kwa andiko ya msingi. Andiko ya msingi hatuwezi kuiacha ili kwamba tufunge Biblia, tuombe Mungu. Turudie nyuma kidogo. Probleme ya Petro kwa ile andiko, wakamwacha Yesu. Tuende hapo. Tuseme pamoja, wakamwacha Yesu. Wakamwacha Yesu. Walikutanika na nini? Zaruba. Na shetani anakuwa yeye. Saa ungali msafari ya mwanzo, saa unaacha Yesu ya kwanza. Hasema kitu. Anakuachaga kwanza, unapiga hatua ya kwanza, unapendeza. Kila mtu alikuwa anasema, huyu dada siku hizi Mkanisa anapendeza na wewe unasema vraiment niko bien. Ninyo unaleta kakitu kako ni mzuri, unapendeza kabisa, unaenda ng'ambo, unasikia vitu viko sawa, unaenda. Haleluya. Shetani akuonyesha kama kwenye unaenda ni kubaya, na wewe peke utagusa pesa kwa ile mwanzo mwanzo, unasikia niko bien, unaendelea ya vitakupata katikati, na Mungu atakuacha na shetani anakuacha. Ndio unabakia uko hivi, uko unalembelea. Sasa mtu mwenye alitundikwa, unajua mwenye alitundikwa, mwenye alikamatiwa na kamba, anakuwa iko hivi. Ashikilie fasi. Mwisho sio nakuya sasa tu Mungu wetu ni Baba. Sio nakuja mu presence ya Mungu basi. Baba ni Baba. Sema Mungu ni baba yetu. Malgré madhaifu yangu, Mungu ni baba yangu. Mungu haiko kama mie. Mungu haiko kama wewe. Mungu haiko kama mwanadamu yeyote hapa. Juu kama ni mie ndio nafanyizia hiyo, alafu narudia hapa ama mahali wakuonyesha. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haujaonaka mtoto anakamata gari? Wacha hii ni mfano ya nguvu sana ya juu. Wacha niseme tu vile. Anakamata tu gari ya baba. Bahati mbaya sasa alikamata bila ruhusa, anaigonga pa. Sasa anaigonga, baba anasema tangia sasa nakulaani. Nakulaani. Na nani alikupa ruhusa ya kukamata? Biko kwa baba bavi. Yeye akalomba tu akwe boy katikati ya baboi. Mimi baba akasema mchinje mandama. Aliyepotea anarudi. Ndio maana Biblia inasema kwamba umoja akiokoka, umoja akirudi, ule mwenye amepotea mbinguni ni shangwe na vigelegele. Leo ukirudilia Bwana atapiga shangwe huko, utapokelewa na wamalaika. Bwana Yesu asifiwe. Petro wakaendelea msafara, wakaacha Bwana kule iko naomba. Yesu alikuwa naomba kwenye mlima, soma Biblia mzuri. Lakini sasa bato sasa zamu ya kwanza ikakataa. Wao wakuweka wanafanya zamu ya pili. Zamu ya pili wapi? Zamu ya tatu wapi? Bwana Mungu wa mbinguni mwenye anaonaga kabla hatujaomba, kabla hatujamhitaji, akaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wanateseka huku, kuna watu wanasumbuka huku. Sijui kama kuna mtu anaifuata hapa mzuri. Akaona katika ulimwengu wa roho akasema huku waliniacha huku wanateseka. Haleluya. Mungu hatakuacha ugarikishwe. Mungu hatakuacha upotee. Mungu hatakuacha upotee. Hivi tu uliamini Yesu, ingalao dhoruba na vingine vyenye kwa kutanana na vikwazo, mkono wa Bwana utakushika. Mkono wa Bwana utakushikia mahali ulipo. Moyo wako kuna kitu Mungu atatengeneza tena. Tena utapokea nguvu mpya, tena utapokea imani mpya, tena utapokea uwezo mpya, tena utapokea mamlaka mapya, na utajisikia unanyanguka. Maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana leo, Mungu akutengeneze upya. Haleluya. Yesu akatoka pale kwa alikuwa Mungu Mwenyezi akakuja kama fusée. Unajua fusée Amerika ndio wanazilasaka na China na Russia. Hiyo hiyo wanalasaka inaenda mwingine ulimwengu kule, kama kwingine planet, kwingine ulimwengu. Yesu akakuja zaidi ya hii. Haleluya. Usiku hivi, unajua usiku ukifasiria pale tutachelewa, acha niruke. Biblia inasema akakuja speed, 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 speed. Naona Yesu akija speed katika maisha ya mtu. Yesu akija speed katika process ya mtu. Yesu akija speed katika biashara yako. Yesu akija speed katika huduma yako. Yesu akija speed, speed, speed. Aramaibesebas. Yesu akija speed, speed. Petro akamuona, Petro akamuona, wanafunzi wakamuona, wakafadhaika, kaingia. Haleluya! Usikaribishe mashaka katika maisha yako. Hivi ulipokea Yesu na Yesu anakaa ndani ya moyo wako.
Usiogope chochote kile kilisababisha na Petro aogope. Yesu alikuwa anatembea na wao, lakini alikuwa hayakaa katika mioyo zao. Na Biblia inasema kwamba wakati alienda kwa Baba, alisema hatatuacha mayatima, atatuma msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alishakaa ndani yetu, ndani ya mioyo zetu. Kwa saa hii ni Mungu mzima ndani ya maisha yetu. Hatutishwi na kitu. Ambia mwenzako, hatutishwi na kitu. Hatutishwi na kitu. Hatutishwi na mapepo, hatutishwi na uchawi, hatutishwi na jangwa, hatutishwi na njaa, hatutishwi na ukimbizi, hatutishwi na chochote, kwa sababu tuliyemwamini ni mkubwa kuliko wote. Hatutishwi. Indarabashi, hatutishwi kabisa. Biblia inasema kwamba Petro maile mashaka, sababu naye alikuwa na ujasiri kiasi, akasema Bwana, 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 kama ni wewe, Bwana, kama ni wewe, Bwana, kama ni wewe, niruhusu, niruhusu, iko hivi, kama ni wewe, kama ni wewe, paliko naomba, paliko naomba, natatia mtu nguvu hapa, hata kama maombi yako ni kidogo, Mungu ataisikia.
Kama ni process inawezekana, kama ni maisha fulani ambayo unataka inawezekana, hata kama ni gari inawezekana, hata kama ni afya ndio nataka inawezekana. Mungu yuko hapa akitembea. Mungu yuko hapa. Jamani, tusimame kidogo tuamini.
Akose niongee kwa mikrofoni ili watu wanisikie. Simama kidogo, dakika tu kidogo, tuachane na wewe. Yamanda bush. Simama, Mungu yuko hapa akitembea na akitaka kusema na wewe. Vile vyote vyenye shetani alifanya kwamba hautavipataka, haitawezekanaka. Process yako tumeifunga, sijue maisha yako tumeifunga, sijue hautazaaka, na ukizaa mtoto atakufa, na akikomaa hatasoma, na akisoma atakuwa kashomere. Ayayayaya, tukatai katika jina la Yesu. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi yako. Yasama resewa risaide prosewa retekerebosa rasaide glosa prosa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa maskini, nakataa maskini, nakataa usipoendelea, nakataa magumu, nakataa balaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naendelea, naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele, napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua pamoja na Bwana, napiga hatua pamoja na Bwana, napiga hatua pamoja na Bwana, napiga hatua, napiga hatua katika ulimwengu wa roho, nikikata mikatale, nikikata mikatale, nikikata mikatale, nikikata rabakoshema ndema sheke, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, karibu.
O mfalme wa ajabu, tuko mbele zako daima katika muda huu. Tunakuinua baba yangu, tunakusante kwa huduma yetu kanisa lako ya kwamba kujibu katika siku ya leo. Tunaamini kwamba unaleta majibu kwa wana wako mchana wa leo. Unagusa maisha ya mtu mmoja mahali hapa Bwana. Unagusa hitaji ya mtu mmoja mahali hapa Yesu. Maana pale pamoja na baba yangu ya hai. Tunatembea na wewe Yesu Kristo aliye hai. Tumeingia ndani ya chombo siku ya leo. Mahali wewe upo Bwana, ndani ya chombo. Mahali kuna baraka, mahali kuna muujiza, mahali kuna majibu juu ya maisha ya mtu mmoja. Bwana, tembea siku ya leo ndani ya chombo hiki Bwana. Wana wako wakuone, Bwana wako wasikie harufu yako Bwana, ukigeuza yaliyofungwa, ukibadilisha juu ya wana wako. Fungua yaliyofungwa Bwana, fungua yale mwanadamu alifunga juu ya maisha ya wana wako, yule mwanadamu alifunga Bwana. Siku ya leo Yesu, tumeikataa na kufungua yote katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Nafungua yote iliyofungwa. Nafungua yote iliyofungwa. Yote walioifunga leo. Nafungua yote siku ya leo. Kila shauri mbaya nimekataa siku Ya leo sema katika jina la Yesu,